Simba Sports Club anaambulia sare katika dimba la Benjamin Mkapa, sare ya 1-1. Watu walisema nyama anaweza kapata pointi 3, lakini matokeo yakabadilika. Faila Sufi, Faisal Salum, dakika za jioni Zidane Sereri anaweka Simba Sports wanagawana pointi alama 1-1. Na walisema huyu nzi wa chooni, huyu ni nyuki. Dosa kwema.
Aise kwema, mambo vipi? Mungu ni mwema. Mpo wengi, kuna Kawabe hapa, Chapesa M15, namuona Bipo TV. Mambo ni mazuri kabisa. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu tunaweza tukaendelea zaidi. Niambie sasa.
Mchezo wa jana uliona Simba Sport Club na Azam FC kwenye dimba lile la Benjamin Mkapa. Simba Sport Club akalazimisha sare ya bao 2-2. Tunaona sare ya pili anaipata Simba Sport Club, lakini sare ya idadi kubwa sana mabao.
Ovyo kabisa. Ovyo kabisa.
Simba Sport Club.
Moja, performance mbovu kwa Simba ni siku ya jana. Wamecheza vibaya sana. Hawakucheza kama vile wapo kwenye mbio za ubingwa. Unajua kuna timu inaweza ikacheza ukaona kabisa inahitaji ubingwa. Lakini jana wamecheza vibaya sana. Na hii niwaambie kabisa watani zetu,
Yeah.
mmeamua wenyewe kufungua njia kwa Yanga kuwa bingwa.
Wameamua wenyewe.
No way. Wameamua wenyewe kufungua njia ya Yanga kuwa bingwa.
Msimu
Yeah. Na mimi niseme msimu umeshamalizika.
Msimu
Umeshamalizika.
bado kuna mechi 9 huko.
Msimu umeshamalizika shehe. Nisikilize mimi. Tunakaa na watu wengi, tunatafuta mambo mengi ya kuyajua kuhusu mpira wetu wa Tanzania. Mimi niseme ligi imeshakwisha.
mbona kama unatisha pinzani wenu Simba Sports?
Siwatishi, ligi imeshakwisha.
Au ndio maana msemaji wao alikili hilo jana naye.
Ndio maana na mimi nasema ligi imeshakwisha. Huwezi kaa huko kwenye mbio za ubingwa afu unacheza performance mbovu namna ile. Huwezi kaa unahitaji ubingwa alafu hujui unachokifanya ndani ya dakika 90.
Kwa Simba alikuwa hajui.
Nimewapo hajui anachokifanya. Ovyo kabisa. She. Brother, mimi nimecheza mpira. Najua mpira. Lakini kwa timu yenye karba ya Simba, kwa timu yoyote inahitaji ubingwa kwenye nchi husika hizi kacheza kama vile. Yaani msiwape moyo kwamba ligi bado. Ligi ya Tanzania ina timu hizi.
Mbili.
Bas.
Simba na Yanga.
Bas. Unajua wakati Yanga anapata suluhu dhidi ya JKT, mimi niliamini Simba atatoa upinzani. For sure kabisa. Na mimi nikaamini hii ndio njia sahihi ya Simba kwenda kugombania ubingwa. Lakini na yeye anakuja anadondosha pointi dhidi ya Azam. Unatarajia nini?
Ila Azam alikuwa bora jana.
Sana, sana, sana. Sana. Azam walikuwa bora sana, sana. Lazima tuwapongeze Azam. Lazima tuwapongeze Azam kwa namna walivyocheza. Na mimi niseme Azam jana hakustahili kumaliza mechi kwa suluhu ya 2-2.
Azamu hii
Azam jana hakustahili kumaliza mechi dakika 90 kwa kugawana alama moja na Simba.
Simba
Na mimi nataka nizungumze kupitia hivi vyombo vyenu. Ndugu zangu wa Bipo, msikizeni sana kwa makini. Refa wa jana Ahmed Arajiga ameshindwa kusimamia sheria 17 za mpira wa miguu.
ameshindwa kiaje Dosa?
ameshindwa?
Refa wa jana wa mchezo wa Simba dhidi ya Azam Ahmed Arajiga ameshindwa kusimamia sheria 17 za mpira wa miguu nchini Tanzania.
Na maana gani Dosa?
Na hili litamgharimu sana kwenye maisha yake.
Ameshindwa, tufafanulie Dosa.
Mpira ni miongoni mwa mchezo ambao unateka hisia za Watanzania wengi. Na ninaamini all the way dunia nzima sasa hivi wanapenda mpira. Inawezekanaje? Inawezekanaje Fabrice Mwamba Ngoma anacheza rafu 7 mfululizo anashindwa hata kupata yellow card?
Au zilikuwa fair challenge zile.
Inawezekanaje Yusuf Kagoma anacheza rafu 12 back to back anashindwa hata kupata yellow card? Lakini mtaungana na mimi, kaangalieni tukio ambalo limesababisha goli la pili kwa Simba. Haikuwa faulu.
Kibu Denis yule.
Haikuwa faulu. Haikuwa faulu. Kama kuna mtu anaangalia mpira ataamini kabisa ile haikuwa faulu. Lakini kama kuna mtu anaiangalia Simba basi atasema ile ilikuwa ni faulu.
Goli la Hamza hilo.
Sijui mnanielewa vizuri.
Nakuelewa.
Ndio maana leo nadiriki kusema refari wa jana Ahmed Arajiga Ameshindwa kusimamia sheria 17 za mpira wa miguu mechi ya jana.
Kwa jana kuna jitihada ya refa ilitumika kwa Simba Sport.
60%. 60%. She Zambia alioicheza, madhambi aliyoicheza Yusuf Kagoma kwa Faisal Salum. Refa mwenye kusimamia haki na kuacha batili, Yusuf Kagoma alistahili red card. Na sisi ni tunalisema kupitia vipaza hivi. Yusuf Kagoma kazoea kucheza rafu.
Si anasema midfielder mgumu yule.
Nimesema Yusuf Kagoma amezoea kucheza rafu afu waamuzi wanamlinda. Lakini nasikitika sana. Huu mpira Yusuf Kagoma sija kauonyesha tarehe 8.
Alionyesha dhidi ya Azam.
Ndugu zangu wa Bipo, mnanielewa? Mchezo aliocheza jana Yusuf Kagoma asija kauonyesha siku ya tarehe 8. Ni mchezo ambao utatawaliwa na visasi, ni mchezo ambao utatawaliwa na ufundi, lakini pia ni mchezo ambao utatawaliwa zaidi na matokeo ya kulazimisha alama tatu.
Kwa akicheza hivi hawezi kumaliza dakika 90.
Hawezi. Kwa refa mwenye kusimamia sheria 17 za mpira, haiwezekani Yusuf Kagoma anacheza dakika 90 na apate yellow card.
Si ndio marefa yetu hayo ni beji ya FIFA?
Ndio maana nikasema jana mwamuzi alikuwa kwa upande wa Simba.
Yanga hao. Twende.
Alafu mimi sizungumzi kwa sababu mimi ni Yanga. Mimi nazungumza kwa kusimamia mpira wetu wa Tanzania.
Karudi kwenye media.
Tunahitaji mpira ukue, lakini hauwezi ukua kwa namna ile aliochezesha Ahmed Arajiga. Nimemsikia shabiki mmoja wa Simba analalamika sana kuhusiana na mwamuzi. Anasema mwamuzi amewanyima penalty tatu. Nimecheka sana. Na hii akili ndio inanifikirisha aliyekuwa mwenyekiti wa Simba Sports Club, mzee wetu kutokea Tabora huko.
Adelage.
Hakukosea kuita baadhi ya mashabiki wa Simba ni mambumbumbu.
Haukosea kuita?
Hakukosea. Sio mimi. Haya ni maneno ya kutoka kwa aliyekuwa mwenyekiti wa Simba Sports Club. Kama kuna mwana Simba anaweza kakataaje?
Na mlivyoitwa manyani.
Tunazungumza kwa kutumia kumbukumbu. Hatuzungumzi kwa ajili ya kumnufaisha mtu fulani. Anasema jana refari aliwabeba Azam. Sasa aende akafanye review le tukio goli la pili. Ilistahili kwa faul. Alafu anakwenda mbali anasema shirikisho la soka nchini Tanzania TFF chini ya Wallace Karia halistahili kwa madarakani.
Nani huyo Dosa?
Shabiki wa Simba huyo.
Ni nani?
Kodi nayo tuendelee.
Kwanza anaitukana Simba, anaifedhehesha Simba, na anapaswa kutambua kwamba Simba ni taasisi kubwa nchini Tanzania. Na anapaswa kutambua kwamba Simba ni miongoni mwa vilabu bora kwenye bara la Afrika. Hapaswi shabiki yote kwenda kuzungumza maneno kama yale. Anasema Wallace Karia anahitajika kufukuzwa. Anasema CEO wa bodi ya ligi, nani anaitwa?
Almas Kasongo.
Almas Kasongo hastahili kuwa kwenye kile kiti. Anasema mpaka mkurugenzi wa michezo nchini Tanzania hastahili kuwepo pale. Na mimi nataka nimkumbushe shabiki huyu, wakati Simba inachukua ubingwa mara 4 mfululizo, viongozi walikuwa kina nani? Zungumzeni mpira kwa maslahi ya timu. Msizungumze mpira kwa sababu Mohamed Dewji ataniona atanipa chochote.
Kuna bahasha
Usizungumze mpira kwa sababu Murtaza Mangungu atakuona atakupa chochote.
kumbe kuna bahasha Dosa.
Sio, mnanielewa vizuri? Hatuwezi tukajenga mpira kwa namna hii. Shabiki unajiita dokta, unakwenda kuzungumza utumbo namna ile.
Au kutokana na maamuzi yale.
Unasema Wallace Karia atoke madarakani. Yeye tangu amezaliwa haja kuishuhudia Tanzania ikifuzu AFCON back to back zaidi ya utawala wa Wallace Karia.
Huyu dokta.
Yeye tangu anazaliwa haja kuishuhudia Simba inakwenda robo finali zaidi ya utawala wa Wallace Karia. Alafu leo anakwenda kwenye media na banapua Arajiga.
Daktari na banapua.
Anawakusanya waandishi wa habari, anasema Arajiga.
Na mashaka na nyinyi wanahabari.
Mashaka gani Dosa?
Nina mashaka kwa kiasi kikubwa sana.
Mashaka yapi?
Haiwezekani shabiki anatukana uongozi wa TFF na nyinyi mnaendelea kumpa maiki. Wanaizalilisha M15. Wanaizalilisha Bipo TV na vyombo vingine vyote vya habari vilivyompa maiki jana. Mpira huu unahitaji uweledi mkubwa kuzungumza. Vijana wengi wa sasa, na mimi niwaambieni, vilabu vingi sana nchini kwetu havina uwezo wa kutosha kujiendesha wao wenyewe. Na moja ya sababu, kwanza, kilabu cha mkoa husika wanachama wake na mashabiki wake wamevisusa. Leo hii ukienda Pamba, mashabiki wote wa Pamba watakwambia wao ni Yanga au ni Simba. Sasa kwa nini mwekezaji asiende kuongeza pesa?
Asiongeze nguvu pale.
Anakwenda kumtukana GSM. Sisi wadau wa mpira, nazungumza kama mdau wa mpira wa miguu,
Tunataka kuna ushabiki ni udau sasa hivi.
nazungumza kama mdau wa mpira wa miguu.